Kwanza nilipoamua, kwa sababu niliamua muda ulikuwa umekwenda sana, nimeamua Novemba. Niliposema nitagombea, nilijua kwamba nagombea dhidi ya mwenyekiti Mbowe ambaye amekuwa akifanya maandalizi ya kugombea tena kwa takriban miaka 3. Maandalizi seriously. Kwa hiyo nilikuwa na hofu kubwa kwamba kazi yangu itakuwa ni kupanda mlima Kilimanjaro every single day. Imekuwa ni kupanda mlima, lakini nimekuwa pleasantly surprised na kiwango cha msaada na kuungwa mkono ambako nimepata from across the country, from across the party. Na kwa hiyo kazi ya kuupanda huu mlima Kilimanjaro imekuwa rahisi kuliko nilivyohofia. Kwa hiyo no regrets, absolutely no regrets.
Sawa sawa.
Yeah.
Tundu Lissu, kiongozi bora kwako ni wa namna gani?
Kiongozi bora kwangu ni yule ambaye anaenenda kile anachokisema, anaenenda kile anachokizungumza, anaenenda misingi iliyomfanya awe kiongozi, anaenenda kwenye taratibu za kisheria na za kimaadili ambazo zinatambulika katika dunia hii, sio tu katika nchi yetu. Maana ukianza kuzungumza ya nchi kuna mapungufu mengi sana, lakini zile ideals ambazo zinajulikana kimataifa, integrity, honesty, na za aina hiyo, kuwa watu wakikuangalia, wakikusikiliza, wakikuona unavyoenenda maisha yako ya kisiasa, kusiwe na shaka yoyote kwamba kile wanachokiona ni kitu sahihi, ni kitu halisi.
Sasa swala la kuwa na busara, utulivu na mwenye kukubali kuketi mezani, hii sio sehemu ya ishara ya kiongozi bora?
Ndio. Ni ishara, ni ishara kabisa.
Lakini Tundu Lissu,
Huwezi ukaenda mahali popote kisiasa kama huna busara, kama sio mvumilivu, kama sio msikivu. Huwezi ukashinda uchaguzi wa kitongoji.
sasa unavyo vitu vyote hivi,
Kwa minajili hii nisingekuwa hapa nilipo kama nisingekuwa na vitu hivyo.
unanyosha kidole, si mtulivu, si msikivu na mwenye kuropoka sana.
Wanaoninyooshea kidole ni wale waliokuwa wananishangilia jana na juzi wakisema huyu ndiye mkombozi wa nchi hii, ni yeye. Leo nagombea wenyekiti tu wa chama, watu hao hao wanasema huyu hafai, sio mtulivu, sio nini. Hayo ni maneno ya kikampeni tu.
Kwa hiyo una busara.
Nisingekuwa na busara, wasingediriki kunifanya makamu mwenyekiti wa chama chao. Nisingekuwa na busara wala utulivu, wasingediriki kunipa dhamana ya kuwa mgombea urais wa chama. Nisingekuwa na mtulivu na msikivu na busara na yote hayo, nisingechaguliwa mara mbili kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano kutoka kwenye jimbo ambalo ni jimbo la wanakijiji kabisa, wananchi wa kawaida kabisa. Nisingechaguliwa kuwa rais wa chama cha mawakili wa nchi hii. Nisingekuwa nimepewa tuzo ya kimataifa na chama na shirikisho la vyama vya kidemokrasia vya dunia IDU kupewa zawadi, tuzo inayoitwa Bush Thatcher Award, Freedom Award. Unanifahamu? Haya maneno yanayosemwa haya ni maneno yanayosemwa na watu ambao kama wangefikiria kabla hawajayasema wasingediriki kuyasema.
Unajisikia amani kiasi gani ndani ya Chadema kwa sasa?
Mimi huwa sipotezi usingizi, siachi kulala usingizi. I sleep like a baby, nalala kama mtoto mchanga. Kwa haya maneno ya burebure haya ni wala hayaninyimi usingizi.
Kwa hiyo una amani tele ndani ya Chadema.
Absolutely. Ninashangaa tuna aina ya watu wanaosema maneno ya aina hii. Mwalimu Nyerere alipoondoka kwenye uraisi, alichaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa CCM mwaka 87. Hiyo CCM Congress ya 1987 iliyomchagua Nyerere. Nyerere alisema baada ya kuchaguliwa, alisema anataka kutembea nchi nzima kufufua uhai wa chama. Alizunguka karibu mwaka mzima akitembelea matawi ya CCM nchi nzima. Alivyomaliza hiyo ziara alisema, kwenye hii ziara nimekutana na wana CCM ambao nikiwaangalia hivi I have to wonder, hivi kweli huyu niko naye chama kimoja eh? Sasa kuna watu nimewasikia kwenye huu mwezi na ushee, I have to wonder like mwalimu, hivi hawa watu niko nao chama kimoja kabisa, watu wenye mawazo ya aina hii.
Mfano nani
Sitaki kutaja majina, lakini nikupe mfano tu wa aina ya mambo ambayo nimeyasikia. Nimesikia maneno yakisemwa na viongozi wakubwa kabisa wa chama wakisema hivi, wao hawaamini kabisa katika hii dhana ya ukomo wa madaraka. Hii dhana si ya kidemokrasia. Hii dhana inazuia demokrasia. Ukomo wa madaraka umekuwepo katika katiba ya Tanzania. Huu ni mwaka wa 41
kwenye katiba ya nchi?
kwenye katiba ya nchi tangu 1984, na lengo lake was very simple, kuondoa possibility ya kuwa na rais wa maisha katika nchi hii. Ukomo wa madaraka ukatoka kwenye katiba ukaambukizwa kwenye vyama, kwenye CCM kwa sababu ya mfumo wake, na eventually kwenye vyama kama Chadema. Kwa hiyo miaka 13 ya kuanzishwa kwake kutoka mwaka 93 mpaka 2006, katiba ya chama cha Chadema ilikuwa inasema kiongozi wa chama haruhusiwi kutumikia uongozi wa chama kwa zaidi ya vipindi viwili vya miaka mitano mitano, kama ilivyo katiba ya nchi kwenye uraisi.
Nini kikatokea?
Ikatokea hoja na ilikuwa hoja valid wakati ule, ilikuwa hoja halali wakati ule, kwamba tukiendelea hivi chama hakitakuwa, kwa sababu kupata viongozi wazuri kujiunga na upinzani imekuwa ni kazi kweli kweli, ilikuwa kazi sana sana. Kwa hiyo ukiweka ukomo kwenye situation ambayo ni vigumu kupata viongozi, unazuia growth ya chama. Kwa hiyo ilikuwa hoja halali. Ukomo wa madaraka ukaondolewa kwenye katiba ya chama, lakini ulikuwepo kwa miaka 13. Sasa hesabu miaka 18 baadaye, 18, hiki chama ndio chama kikubwa cha siasa katika nchi hii ukiondoa CCM. Unanifahamu? Hakuna mahali utaenda nchi hii kusiwe na Chadema. Hiki chama leo kwenye uchaguzi huu unaofanyika leo wa baraza la wanawake wa Chadema, kuna nafasi ya makamu mwenyekiti wa baraza ina wagombea watano. Kuna nafasi nyingine ina wagombea sita. Nafasi ya mwenyekiti wa baraza ina wagombea watatu. Kwenye chaguzi zote hizi ambazo tumezifanya mpaka hapa tulipo, nafasi ya mwenyekiti wa chama hii ambayo mimi nagombea na mwenyekiti Mbowe inawatiania wanne.
Unataka kusema
Kwa kile nachotaka kusema ni kwamba ile hofu ya kwamba ukomo wa madaraka unatufanya tusikue haina sababu tena, haina msingi tena.
lakini umekuwa makamu mwenyekiti, umekuwa ndani ya Chadema na wewe ni mbobevu wa sheria.
Ndio.
Kwa nini hukuona haja ya kuibua hoja hii wakati bado hatujafikia kwenye mchakato huu?
Na majibu mawili kwenye swali hilo. Jibu la kwanza ni kwamba actually nimeibua miaka 10, takriban miaka 10 iliyopita, mara tu baada ya ukomo, yes, ukomo wa viti maalum. Nilikuwa nazungumzia in connection with viti maalum, unanifahamu? 2015 mara tu baada ya nini, ya uchaguzi mkuu, kwenye kamati kuu, kwenye vikao vya chama, nikaambiwa hatuwezi tukaanza mwaka huu, tutaanza election cycle inayokuja 2020. Haijatokea na haijatokea mpaka sasa hivi, unanifahamu? Kwa hiyo kusema sijaizungumzia kabisa sio sawa sawa. Hilo jibu la kwanza. Jibu la pili ni kwamba je, kuto kuizungumzia siku zote hizi kunaifanya kuwa hoja ya hovyo? Kwa sababu sikuizungumzia jana na juzi kunaifanya hoja isiyokuwa na maana? Ni hoja ambayo inatakiwa ijadiliwe on its own merits, kwa mashiko yake, bila kujali umeileta leo au jana au miaka 10 iliyopita. Je, ni hoja yenye mashiko? Inatakiwa ijadiliwe kwa misingi hiyo.
Sasa tu ndio, kwa sababu wakati mchakato huu ukiendelea, wanajiuliza kwamba sasa Tundu anagombea kwa sababu tu mwenyekiti amekaa muda mrefu, anagombea kwa sababu ambazo na hiyo anataka
Unanifahamu? Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli. Nimesema zaidi ya ukomo wa madaraka. Nimezungumzia kwamba chama chetu kinahitaji marekebisho makubwa ya muundo wake kwenye maswala kwa mfano ya rasilimali, ya fedha na rasilimali, kwenye maswala ya uchaguzi. Chaguzi hizi ambazo tunazikamilisha sasa zimesababisha majeraha mengi sana katika chama, yameumiza watu sana. Tunahitaji utaratibu mpya katika kuendesha chama. Kwa hiyo kuna ajenda inayohusu party reform, lakini vile vile nimezungumzia juu ya ajenda ya nchi. Tunaendaje mbele kama chama? Tukishajipanga vizuri, tumerekebisha haya ya ndani, tunaendaje mbele kama chama kuhusiana na masuala ya kitaifa? Na nimesema kwamba kwenye kuhusiana na hilo mimi nataka niongoze harakati za kudai mabadiliko ya katiba na mfumo wa uchaguzi
sawa. Kwa hiyo ndani ya chama,
nje ya chama, wa taifa.
kwa maana ya uchaguzi wa taifa
Ndio maana nimekuja na slogan, actually ni slogan msimamo tuliochukua kwenye kamati kuu kwamba bila marekebisho ya katiba, bila mabadiliko ya mfumo wa kikatiba na kiuchaguzi, hakuna uchaguzi. Sasa hizo harakati hizo zinahitaji kiongozi, zinahitaji kiongozi mwenye credibility, Zinahitaji kiongozi mwenye ufahamu wa masuala haya, zinahitaji kiongozi ambaye ana msimamo, zinahitaji kiongozi ambaye anaaminika.
Ambaye unajiona ni
Na nimesema, nimependekeza kwa wanachama wenzangu kwamba nafikiri kwa rekodi yangu iko hadharani. Hakuna kitu kilichoko mafichoni, hakuna kitu kilichoko gizani. Rekodi yangu iko hadharani, msimamo wangu uko hadharani kwenye kila swala linalosibu nchi hii. Hakuna kitu ambacho sina opinion.
Sasa.
Kwa hiyo nimesema kwa yote haya nafikiri nikipata dhamana ya kuongoza chama nitakipeleka mbele kuondoka hapa alipokifikisha Mheshimiwa Mbowe baada ya miaka 21.
Bila shaka pia maanake ukiingia tu madarakani utaweka ukomo wa mwenyekiti.
Sio mara moja, haiwezekani ikawa mara moja. Ukomo unahitaji mabadiliko ya katiba. Mabadiliko ya katiba kwa utaratibu wetu yanapitishwa na mkutano mkuu wa chama wa taifa. Kwa hiyo yatahitaji yapitishwe, yatahitaji mkutano mkuu wa chama.
Sawa.
Tukiwa na bahati katika mwaka huu huu tunazungumza tufanye mkutano mkuu maalum wa chama pamoja na mambo mengine kujadilia masuala ya uchaguzi na vitu kama hivyo. Huo mkutano mkuu maalum unaweza ukawa ni mkutano pia wa kuingiza marekebisho ya katiba haya yanayohitajika. Yes.
Kwa hiyo kama chama kwa maana ya mkutano kataa kuondoa ukomo, utakubaliana na
Nitakubaliana kwa sababu itakuwa ni uamuzi wa chama.
Sawa.
Mwenyekiti,
Na wewe unajiona Tundu Lissu, pengine kama uamuzi huo utapitishwa, unajiona unaweza kugombea kwa awamu ngapi ya
mimi sioni nikigombea baada ya awamu mbili kabisa. Kwa hiyo mimi nikiwa mwenyekiti nimekuwa inspired sana na mfano wa Mzee Mtei. Mzee Edwin Mtei, founding chairman wa chama hiki. Miaka miwili baada ya kuanzisha chama mwaka 95, Mzee Mtei alianza kufanya maandalizi ya new generation ya damu changa kwa maneno yake kuchukua uongozi wa chama. Na alifanya hivyo kwa kufanya mabadiliko ya katiba. Unanifahamu? Kuwezesha damu changa kushika nafasi muhimu za uongozi. My inspiration kwenye hili itakuwa Mzee Edwin Mtei. Yes. Kwa sijioni nikienda zaidi ya awamu mbili.
ukienda zaidi ya awamu?